Kuna watu wengi ambao scenario kama hizo Wanasamehe sawa, lakini kwa sababu ya either watoto au mali.
Zipo. Wanasamehe, yeah. Wanarudi.
Hiyo ni sahihi? Huo msamaha umekaa sawa?
Ah, sasa unajua ndio that's a very good question.
Au ama nabadilisha swali, ama hilo huo una qualify kuitwa msamaha?
Yeah. Kuitwa msamaha.
Inawezekana. Labda tuanzie hapo.
Okay, mimi in my personal belief msamaha ni kuachia kabisa.
Ehe. Okay.
Kwa imani yangu mimi.
Lakini unajua kwamba kwa wanaume na ego zetu na kila kitu, likimkuta jambo mtu zito la namna hiyo, mara nyingi kusamehe ni kama kusamehe kwa kimkakati kwamba sasa hapa nikivunja hii watoto, hii nikivunja labda nyumba hiyo, bora nne, unasema mtagawana.
Yeah. Tuna nyumba nne.
Kuna hiyo hiyo moja mmehangaika nayo maisha yote, na una uhakika kwa labda kipato ulichonacho kwamba unaweza kupata nguvu ya kujenga nyingine na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah. Kama
Kwenye mazingira kama hayo, hicho kinafaa hata kuitwa msamaha?
So, no, sio msamaha, kwa sababu msamaha utakiwa kuwa conditional. At least toka moyoni kwako. Msamaha utakiwa conditional. Unaona bwana?
Sasa Michael, utafanyaje wakati uhalisia uko hivyo?
No. No, now this
Yani circumstance, mazingira yanakulazimisha kutengeneza kitu kinachoitwa msamaha.
yeah. Ndio maana narudi pale pale. Unajua bandwidth zinatofautiana sasa. Na huu ni nasema ni mada pana sana.
Okay.
Na ndio maana nasema bandwidth au uwezo wa kusamehe na uwezo wa kuhimili mambo unatofautiana.
Ndio.
Yupo ambaye inaweza kumtokea akaamua bwana family life. Poa, mimi nasamehe, let me try to rebuild this thing. Ngoja tujaribu kujenga upya ili mambo yaendelee. Yupo ambaye amesema nimesamehe lakini sitasahau, humu ndani tutaonyeshana. Unaona? Na wapo ambao bwana mimi siwezi kusamehe lakini tulicho nacho tulicho nacho tuone tunaishi vipi.
Ambapo
Zipo nyumba nyingi sana ambazo ni toxic ambazo unajua either mama au baba anaishi na resentment lakini hawezi kuondoka.
Oh yes.
Matokeo yake tuna create a very toxic environment kwa watoto tunaokaa nao, kwa watu wanaotuzunguka, kwa jamii zetu na vitu kama hivyo. Na kwangu mimi hiyo si qualify kama ni msamaha. Unaona? Na wapo ambao wamekubali bwana mimi sitasamehe. Kwa hiyo twende tu tunavyoweza kwenda. Kwangu pia that doesn't qualify as msamaha. Kwa sababu kama ukisamehe lakini moyoni mwako bado una vitu, sio msamaha. Huo hapo tu unakuwa strategic, unakuwa kimkakati.
Ndio huo msamaha wa kimkakati.
Huo, sasa sio msamaha tena, huo ni mkakati tu kwamba tuishi tu.